Hatutaki tukose kuku kwa boma. Hatutaki tukose mbuzi kwa boma. Hiyo ndio mambo tunafundisha na kukuza watoto.
Kweli kweli. Asante sana.
Kwa hivyo tamaduni ya kutahiri ya kitamaduni ni safi sana.
Asante sana. Kisu. Kweli eh?
Ni safi sana. Mtoto anakuwa akijua yeye ni mwanaume. Lakini hii ya kufinya mara masindano hii, hiyo hatukubali sababu mtoto anakuwa muoga. No.
Pale ndio Otsimi akuja hapa aonekane kwa TV vizuri. Unajua sasa Otsimi karibu songa hapa, songa hapa. Otsimi namna gani?
Nimepasha tohara hivyo, mimi mwenyewe ndiye nashughulikia kujua amekuwa namna gani matibabu, bali si mzazi.
Na wewe wakati unafanya hizo maneno, unakunywa maziwa? Nimeongea kwa sababu watoto wako hapo, unajua sasa sisi ni wazee.
Okay, najua. Okay, ikifika huu msimu, okay, kama vile huu mwaka tunaanza kazi mwezi wa 8. Kwa hivyo maziwa mimi huwa sinywi kuanzia mwezi wa 7.
Na wewe unaona ni wakati wewe unaletewa ripoti kuwa kijana wa jirani kuku yake imeibiwa. Anakuja kwako, unamfanyia maziara yule kijana, labda tumbo inafura ama anapata mambo ya ajabu ajabu. Wewe kwako unahisi namna gani? Ama hata kwingine inafika anaaga. Kwako wewe ikikufikia unakuwa na dhamira gani ama mawazo gani hiyo inakuingia?
Okay. Nikianza hii
Wewe chukua tu hapo, chukua tu. Inakuwaje? Niite Eric Mukabwa, tuko maeneo fulani hivi amazing, tuko maeneo ya Kakamega. Tumesema ati huko ni tunaitwa Ilung'onye. Ilung'onye na Ilugo Matindi. So wakati mlikuwa mmeona huyu ni ndugu yangu ambaye mlikuwa mmeona amejipaka kabisa haonekani. Hizo picha nitakuwa nikiwapitizia pale ndio muweze kuelewa. So tunataka tuwaambie tu maneno mawili matatu, labda yeye ndio wa kujipaka vizuri sana kuliko wale wengine. Anaweza akatuelezea kwa nini yeye ama kazi yake kwenye hii ofisi ni ipi. Habari ndugu yangu.
Nzuri sana.
Nimekuona umekuwa tofauti sana. Hebu tuambie kwanza ni nini tunaweza elewaje hii maneno?
Okay, kwanza kabisa kwa majina naitwa Lawrence Mkabane. Nikiwa ngariba ama mtayarishaji katika hii kijiji cha okay, katika community ya Butsotso, clan ya Bakobero. Kwa hivyo kwanza kabisa mimi ndio ambaye wanapasha tohara. Na vile mmetuona siku ya leo tumekuwa tukiomboleza mmoja wetu ambaye tunashughulika naye, ambaye kwa majina anaitwa Kilo Kati.
Yeah.
Kwa hivyo katika shughuli hii inashughulika na watu wengi, si mimi peke yangu, ila kuna idara tofauti tofauti ambao hata yule ambaye amepoteza uhai siku ya leo, tumezika siku ya leo, ako na kazi yake, ndiposa tukaweza kumheshimu, ndio tukamfanyia sherehe kama hii. Yeah.
Kulingana na miaka yako na miaka ya yule mzee ambaye ameaga, ni umempita na amekupita na umri. Iweje wewe uko na cheo kubwa kumliko yeye?
Okay. Okay. Katika hii shughuli haifanywi na kila mtu. Yeye ni miaka yake ni mingi kuniliko, lakini sasa kulingana na hii community yetu, tunaangalia yule ambaye anafaa kufanya hiyo kazi. Kwa hivyo si kitu ambacho tunachagua, ni kitu ambacho kinakuja ndani ya mtu, ambapo naona mimi nakuwa na cheo kubwa hivyo, mimi ndio mpashaji mwenyewe.
Okay.
Kwa hivyo yeye ako na kazi yake.
Okay. Labda nikuulize swali la kizushi kidogo. Katika jamii, mahali kuna mzee mtayarishaji ama mtayarishaji ama watu wa kutahiri, wa kufanya kutahiri, huwa wanaogopewa sana.
Okay.
Unaweza waambia watu kwa nini nyinyi huwa mnaogopewa sana? Mara nyingi mtu akiibiwa kitu, ni wewe unakuja kutafutwa, ufanye maziara yule mtu kuna kuwa ni kwa nini kitu kama hiyo inakuja mnaogopewa sana?
Okay, sasa katika upashaji tohara, okay, naweza sema ni gift ambaye Mungu alitupa na akatufunulia katika sehemu kubwa. Ndiposa unapata tunaweza fanya chochote kile, ila hiyo sio kazi yetu. Kazi ni kupasha tohara. Kwa hivyo lakini naweza fanya zaidi ya hayo. Ndio maana unaona na tunaogopewa.
Na wewe unaona ni wakati wewe unaletewa ripoti kuwa kijana wa jirani kuku yake imeibiwa. Anakuja kwako, Unamfanyia maziara yule kijana, labda tumbo inafura ama anapata mambo ya ajabu ajabu, wewe kwako unahisi namna gani? Ama hata kwingine inafika anaaga, kwako wewe ikikufikia unakuwa na dhamira gani ama mawazo gani hiyo inakuingia?
Okay. Nikianza hivi, hii kazi hiyo sio kazi ambayo tumekusudia kufanya. Ngaje hiyo ni kazi ya kando ambayo mtu mwenyewe anajiwekea.
Yeah.
Licha kwamba ako na uwezo anaweza fanya. Ngaje tunapopewa hiki, unapoidhinishwa kufanya hii kazi, hauidhinishwi kufanya hiyo.
Yeah.
Ngacha wengi wanatumia nafasi kujinufaisha, ni kama kupata pato, lakini kwangu mimi siwezi kubali kufanya hivyo.
Yeah. Yeah. So wewe hujawahi fanya, lakini zinafanyika.
Sijawahi fanya. Inafanyika.
Okay.
Naweza fanya lakini sijawahi fanya.
Kila mahara tumesikia wenzako wadogo wako wakisema watu watoke kwa mahospitali wakuja wafuate mila na tamaduni za Waluhya. Na serikali inakuwa kinyume na haya masuala. Kwako wewe unalichukuliaje, ama mko na makaratasi ama mko na stakabadhi za kuonyesha hii kazi ni halali kwa sababu mnafanya kwa uhalali?
Kweli kabisa. Vile wenzangu vile wamesema, lazima tukumbuke culture. Na culture ndiyo imetulea kuanzia kitambo. Kutoka kutahiri mtoto katika nyumbani kwa ile mikono ambayo inafaa ni vizuri zaidi. Na kama mimi hivi niko na makaratasi, kazi ambayo nafanya si ya kujifanyia, ni halali na nafanya sehemu kubwa. Na serikali iko kinyume kwa sababu watu kuna maafa inatokezea kwa ajili ya tamaa ya mtu, anataka afanye kazi fulani kwa ajili ya pato. Hasa unapata makosa inatokea na lazima inakuwa against hayo maneno.
Yeah.
Lakini kama wewe unajua hiyo kazi na umeidhinishwa na ama umepitishwa katika vitengo kudhibitisha kwamba unajua, inafaa ikuwe hivyo.
Okay.
Asante.
Wow. So kazi umefanya kwa miaka ngapi?
Kazi hii nimeanza 2014. So up to now it's around 10 years.
Uko na mke na watoto?
Niko na mke na watoto.
Watoto wako nani utahiri?
Mimi mwenyewe.
Yaani wanasema mganga ajigangi na mganga amejiganga hapa. Si wanasemanga hivyo?
Okay. Sasa kulingana na community yetu sisi inakubalika, unaanzia kwako mwenyewe.
Ndio watu wajue hiki tunafanya ni cha kweli.
Ni halali ama si cha kweli. Kwa hivyo wangu niko na watoto wawili, mmoja ako na miaka 12, mwingine miaka 3. Na wote ndio washapashwa tohara.
Kuna kule sehemu za Tiriki, bado ni Waluhya wetu na sherehe zao za kutahiri wanafanyanga after 5 years.
Kabisa.
Na sisi side yenu huku tunafanyanga every year watu tunafanya.
Yeah.
Sheria za kwao wakati wa sherehe zao zinaendelea, wameweka tamaduni zao ziko, wanawake hakuna kupatana na wanawake, wanawake hakuna kukaribia masuala ya hii akiendelea, wao wangoje sherehe. Huku kwenu kuna tofauti na wale?
Tofauti ipo. Sisi huku huwa tunamaliza miaka 2 and then tunapasha tohara. Kama mwaka huu sisi huku tutapasha tohara mwezi wa 8. Na katika swala ambalo la kukaribiana, wanawake kukaribiana, sisi huku kuna tofauti. Mara mingi tunatahiri watoto wadogo ambapo hata watoto mama zao wenyewe wanaweza watunza.
Okay.
Hatuna tatizo pale, ila tu mimi mwenyewe kama nimepasha tohara hivyo, mimi mwenyewe ndiye nashughulikia kujua amekuwa namna gani matibabu, bali si mzazi.
Na wewe wakati unafanya hizo maneno, unakunywa maziwa? Nimeongea kwa sababu watoto wako hapo, unajua sasa sisi ni wazee.
Okay, najua. Okay, ikifika huu msimu, okay, kama vile huu mwaka tunaanza kazi mwezi wa 8, kwa hivyo maziwa mimi huwa sinywi kuanzia mwezi wa 7.
Kama miezi kama 3.
Hasa najipa miezi 3, wa 7, wa 8, wa 9 mpaka mwezi wa 10.
We, sasa wale wanawake mnaolewa kwa kama jamaa, nyinyi mkae rada miezi ngapi?
3.
Kavu kavu, maziwa no.
Kwaje maziwa hakuna.
Strong tea. Hii ni furaha sana, ni furaha sana. Mimi kwangu ni na furaha na heshima sana kwa kunipatia hii nafasi mimi niongee na wewe.
Asante.
Poleni kwa ndugu yenu ambaye amewaacha.
Kweli.
Ninajua kazi amewaacha kwa mikono na mtafanya kazi nzuri.
Kweli.
Tusipate maajali kwa watoto wetu ili tupate wanaume wa kesho, tupate pia watu wa kushughulikia familia kesho, au sio?
Kweli kabisa.
Nawatakia kazi njema na nawatakia tu Mlie pole, alafu mambo itakuwa sawa.
Asante.
Ama kama kuna jambo na hisi sijakuuliza na uko radhi watu wajue, kamera ndio ile pale, unaweza tu sema tukimalizia.
Kwangu kabisa nimeshukuru kwa kunihoji, ambapo ni jambo ambalo inafaa. Mimi kwa upande wangu hii kazi si kazi yangu, ni kazi ya community, ila lazima tuiheshimu.
Okay.
Na ilianza kitambo na tutaendelea hadi wakati ambapo Mungu atasema.
Asante. Hapo mwezi wa 8 mtanikaribisha nikikuja huku.
Karibu, karibu, karibu.
Nitakuja huko tupige sherehe kwa ma TV tu mkwe tukirusha watu wakiona, wasio tu watu wa huko ama namna gani?
Kweli kabisa. Kweli, kweli kabisa.
Mwezi wa 8 nitakuwa huku, wakati nitatoka kwa Yesu Atongaren, mimi nashuka hapa tupige tu sherehe huku na hawa jamaa zetu. Alafu najua ukiwa pale Nairobi, wapi Kenya, mahali popote huko ama nje ya nchi, utakuwa ukipata habari one by one. Niite Eric Mukabwa Maina Kakamega. Bye bye, shalom. Asante.
Karibu.
Inakuwaje? Niite Eric Mukabwa, tuko maeneo ya Kakamega na vile mmeona hilo video vile inakimbia kwenye mtandao. Ni watu wetu wa nguvu sana hapa Kakamega, watakuwa wakituelezea nini ambacho walikuwa wanajaribu kufanya, kwa sababu tumeona wamejipaka kila mahali, lakini ni time nzuri kabisa. Kama umeona hiyo video vizuri, tujue hiyo sherehe ilikuwa ya aina gani. Mimi na wewe sijui, lakini zote tuko hapa kujua ni nini walikuwa wanafanya. Karibuni sana ndugu zangu, habari zenu bana? Naona mmetoa majasho, nataka mtuelezee ni nini mlikuwa mnafanya kwenye barabara. Kwanza tuanze na wewe, unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Alfred Msundi Ndoshi, na leo ilikuwa ni siku ya huzuni ndio, lakini ilibidi tutengenezee mwenzetu sherehe ambaye mwenzetu alituacha.
Ehe. Ehe. Mhm. Mhm. Mm. Huzuni nini ilikuwa imefanyika kwanza? Mwenzenu ni kazi gani hii mnafanya ndio?
Hii kazi yetu ni ya utamaduni ya kutahiri watoto mwezi wa 8.
Mhm. Mhm.
Sasa ndio mwenzetu akipotea uwanga tunakumbusha.
Mm. Okay.
Yeah.
So alikufa lini ama aliaga lini?
Saa hii amemaliza juu alikufia nini General Hospital.
Mhm.
General Hospital amemaliza huko almost 2 weeks.
Mhm.
Ndio tulitoa Friday nini Thursday tukazika leo.
Mhm. So si hapa mlikuwa mnazika.
Hapa si penye tulikuwa tunamzika. Hapa ni ofisi ya mtayarishaji.
Okay, ni mwenye huyo mkuu wa kutahiri.
Yeah. Mkuu wa kutahiri ako kwake ni hapa.
Kwake ni hapa. Lakini sasa yule ni mtu wake, mfanyikazi wake mwenyewe alikuwa amekufa.
Huyo ni mfanyakazi wake na tena ni familia.
Okay.
Yeah.
Yeah, so hiyo ile ngumzo ya barabara kwenda kurudi, hii inaashiria nini?
Sasa ni vile huwa tunafanya tukiwa na yeye uwanga tunaomboleza namna hiyo.
Okay. Mm. Okay.
Yeah.
So tutakuwa tukiongea na mwingine ambaye anafahamu zaidi ni nani ako tayari kuongea tupate huyu hapa. Wewe umejipaka, alikuwa amejipaka hivi. Karibu hapa, karibu hapa.
Nimekaribia ndugu yangu.
Kwanza kwa majina ni nani?
Mimi naitwa Jackson Andati Sale. Sisi tulikuwa na huzuni, mwenzetu alituacha, tulikuwa tunakaa naye kwa ofisi tukifanya kazi moja ya kutayarisha watoto, lakini kwa bahati mbaya kwa hali ya kugonjeka baadaye akatuacha.
Mhm. Mm. Aha. Mm. Nini ilifanya ugonjwa gani ilifanya akakufa?
Ni ugonjwa tu, amekuwa tuna ugonjwa wa kifua kawaida na ameweza kutuacha.
Mhm. Alikuwa na miaka ngapi?
Alikuwa na miaka karibu 45 hivi.
Alikuwa ameenda kidogo eh.
Ni mtu alikuwa mtu amekomaa.
Sasa ishara ya kujipaka na kuruka kwenye barabara inaashiria nini?
Hiyo ni ishara vile tulikuwa kwa ofisi, ni kawaida yetu paka lazima tujipake.
Mm.
Wakati daktari anapojipaka pia tujipake, lazima tuonyeshe ishara sisi ni watu fulani.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo hii klandi yetu, hii ndio starehe yetu huwa tunakuanga nayo wakati wa kutayarisha watoto mwezi wa 8.
Mm. Mhm.
Paka lazima tujipake, na ile hali mwenzetu akituacha pia lazima tunaweka ishara.
Mm. Mm.
Lazima tunajipaka, tunachukua mafimbo zetu na tunakuwa kwa barabara, tunasimamisha hata magari, tunaingia paka roundabout vile tunatembeanga tukiwa na yeye pamoja.
Mm. Yeah. Mhm. Yeah.
Yeah.
Nimeona baadhi ya wale watu wanatahiri huwa masiku za kutahiri huwa wanaepuka sana watoto wa kike ama wanawake kuwa karibu. Na nimeona kwa sherehe kama hizi kumekuwa mmechangamana na wanawake, wamama, watoto. Hiyo haina utofauti na zile zingine zile muua mtaki wakaribie.
Wakati huu sio wakati wa kutayarisha.
Mhm.
Wakati huu tulikuwa tunaomboleza hata hawa ambao unaona hata wamama na watoto ni watoto ambao huyo mzembe ameaka ametayarisha.
Mm. Okay.
Kwa hivyo mpaka lazima nao pia nao lazima wajumuike, tukue nao pamoja.
Mhm.
Hawa mama ndio wanapikanga chakula, hawa watoto wanakula wakati unakuanga umetayarishwa.
Yeah. Mhm.
Kwa hivyo mpaka lazima ukisikia hiyo firimbi ikipiga lazima wanakuwa karibu.
Wakue karibu. Okay.
Yeah.
Niulize tu yule kuna huyu mwenye alikuwa katikati amevaa ngozi ya chui na amejipaka zaidi ya nyinyi wote. Huyo ni ako na cheo gani katika ofisi?
Sasa katika ofisi huyo ndio daktari wetu.
Mhm.
Kwa ofisi bali tuko hapa, hii ndio boma yake.
Na yule mwenye ameaga na huyu nani mdogo?
Ule ni mzee, lakini hatuangalii uzee.
Mnaangalia experience.
Hatuangalii uzee, Ya, lazima tufanye ishara.
Mnaangalia.
Hata mdogo wetu akikufa na tunakuwa naye kwa ofisi. Lazima tutaweka ishara.
Na kuna mrithi ya yule mwenye amekufa.
Ule mwenye amekufa lazima mtu akue mrithi yako.
Mrithi ni mimi.
Oh, wewe ndio mrithi yule amekufa. Wacha tuongee na mrithi kidogo. Wacha tuongee na mrithi. Unajua sasa warithi ni watu wa ajabu ajabu. Sasa lazima tuwe sasa wewe yule mzee amekufa ni nani kwako? Yule mzee mwenye amekufa.
Huyo mzee amekufa ni ndugu yangu.
Ni ndugu yako.
Na wakati walileta hii kazi ya utayarishaji, tulisanywa pamoja, tukachukuliwa hesabu, tukapangwa kazi. Sasa yeye na mimi tulikuwa tunafanya kazi moja.
Kazi moja. Ni yeye kama babako ama yeye kama Oh, yeye ni ndugu yako mkubwa.
Yeye ni ndugu yangu.
Sasa hakuwa na mtoto wa kuachia hii kazi akaona aachie wewe.
Sasa mtayarishaji lazima akuwe na spare. Mmoja akikonjeka, mwingine anashikilia. Sasa tulikuwa tunafanya naye. Tukifika mahali watoto ni wengi, yeye anatengenezako pia mimi natengenezako.
Sasa tuseme tu kwa ufupi vile huyo mzee ameaga na wewe ndiye amekuachia hizo vitu. Zile vitu alikuwa anatumia atakuachia ama utaendelea na zako? Yule mwenye atatoka kwa hiyo boma achukulie baadaye, ama hizo ndio wewe utachukua utakuja kumkabidhi, ama nani atakuja kukabidhi hiyo kazi mtoto wa yule mzee?
Sasa hiyo kazi sisi nitaendelea nayo mpaka vile nitapata msaidizi mwenzangu mwenye atarudi kwa mkoa ule mwenzangu.
Okay.
Lazima tukue wawili. Mimi naweza kuwa mgonjwa, kazi haiwezi simama kwa sababu siko.
Sasa wewe mahali umefika, umetahiri watu wangapi?
Ni wengi.
Unaweza eka
Hata hesabu haiwezi fika.
Umekata ngozi mingi eh?
Ni mingi.
Anasema amekata ngozi mingi na huyu ndio sasa ndio mrithi wa yule mwenye mzee ameaga. Kwanza huyo mzee alikuwa anaitwa nani? Labda watu wanamjua.
Huyo alikuwa Alex Kilo, alikuwa anaitwa Alex Kilo Shapaya.
Shabaya. Na alikuwa anajulikana sana eh?
Alikuwa anajulikana kama mwimbaji.
Alikuwa anaimba tena wimbo wake.
Hiyo wakati ulisikia tukiimba, sasa ule mwenye alikuwa anaimba ni ndugu yake, na yeye ndio sasa amebaki na kazi ngumu sana.
Na ameenda wapi? Si tumekuwa naye hapa. Ameenda wapi? Otsimi mwenye alikuwa anaimba nyimbo za nani? Ako wapi Otsimi?
Sasa hiyo sio nyimba.
Otsimi yako wapi? Otsimi ashazima jamani.
Kama amecheka.
Ashazima jamani, hatujamaliza.
Amefanya kazi mingi sana.
Amekuwa. So yeye ni mwimbaji, yeye ni mtayarishaji, anafanya hiyo vitu vyote.
Sasa yeye alikuwa anaimba, alafu mtayarishaji ni mwenye hapa. Sisi ni kuenda kuangalia watoto, tuwapange, tuwatengeneze vile tulifunzwa, ndio tupige firimbi, akuje aanze kukata.
Wow.
Sisi tunaendaga tunakata hapana. Sisi tunaendaga kutengeneza, tupange watoto, alafu tukishapanga vile wanatakana wakubwa, mwingine afate, alafu tuunde, alafu tupige firimbi, ndio wakisu akuje aanze kukata.
Okay. Okay. Wacha tungoje Otsimi. Nimefurahi sana. Nimefurahi sana kuongea na wewe. Wacha tuongee na Otsimi kwa sababu mmesema Otsimi, Otsimi jamani, Otsimi ndio ako na kazi mingi vile tumesikia. Lazima Otsimi akuja tuambie kazi zake ni kazi zipi kwa hii janga kubwa la tamaduni.
Sasa huyu
Tamaduni. Otsimi, karibia karibia. Sasa songa pale ndio Otsimi akuja hapa aonekane kwa TV vizuri. Unajua sasa Otsimi karibia, songa hapa, songa hapa. Otsimi namna gani?
Poa sana.
Kwanza pole sana kwa ni ndugu yako yule ameaga.
Ndugu yangu ndiye ameaga. Mwenye last born wa boma yetu kama mimi.
Tunaambiwa wewe ndio uko na kazi mingi sana. Hebu kwanza tuambie kwa ofisi kazi zako ni zipi? Ya kwanza ni gani? Ya pili?
Kazi yangu ya kwanza niko nitalenda kuimba. Ndio kipawa yangu. Saa zingine natokeza kutayarisha kama siku ya mwezani ikifika. Saa zingine zabeba visu, kisu, kitu kama kisu hivyo na kuimba tu hivyo.
Hizo zima nyimbo mingi mkalikali hizi, hakuna siku unasema utaingia kwenye studio urekodi watu wajue. Hata tusikize Mulembe FM na Ingo FM.
Sasa huenda sasa maybe upato wangu ndio mimi ni kidogo, lakini nikiwa na upato naweza store na isikike.
Mimi nitasimamia nyimbo mbili ama namna gani? Si ndio? Sasa Otsimi achukue namba yangu, wewe utayarishe nyimbo mbili ati?
Isikuwe story ya kuishia hapa.
Mimi ndio nasema na iko kwa TV na iko live. Sasa wewe nyimbo mbili kurekodi ni pesa ngapi? Wewe unajua kurekodi nyimbo mbili ni pesa ngapi? Haya, Otsimi mimi nitasimamia nyimbo ngapi? Uchukue na ndachukua namba yako. Studio ziko Kakamega nyingi, najua studio gani nitapeleka Otsimi apigiwe nyimbo ngapi? Hamtakuwa mkisikiza mtaani, zikuwe kwa nipigie Ndimuli apige na nani mwingine mnajua? Yule Mulembe FM, Ingo FM, Radio Zikuri, si ndio? Na Suru FM, si ndio? Ndio watu wa Ingo wasikie sasa sauti yako vizuri. Wasingoje siku yenye ati una kwa masherehe kama hizi ajabu ajabu ndio wanakusikia tu. Ama namna gani?
Inawezekana ukiniambia hivyo pia kuna uwezekano ya kutoa wimbo Nisikike na watu watafurahia.
Mimi nimesema nitasimamia nyimbo ngapi?
Mbili.
Mbili. Nimesema tatu kweli? Mbili peke yake. Nikiongeza hata moja basi unless niongeze bala nipunguze, si ndio? Mimi nitasimamia. Sasa tufanye hivi. Umesema kazi yako ni gani na gani? Uimbaji?
Na sasa sometimes kama tukishafika mwezi wa 8, naweza beba kitu kama hizi visu. Tuenda kutayarisha na mtayarishaji, na tukifika mahali nachukua kisu nampatia. Anatayarisha mtoto. Tunaosha, namuoshea, narudisha kwa bag, nampea kisu kingine tena. Tena natembea nayo tena kutayarisha pia. Visu ni mingi tena nambadilishia, hiyo ndio kazi mimi namfanyianga.
Ndio mnaweka dawa.
Tunawekanga kisha tayarisha, wanga tunawekanga spirit. Tukishaosha tunaweka spirit pia.
Okay. Sasa mwenda zake wakati ameenda ni nini mnaona mahali mnaona mnapungukiwa ni wapi?
Mahali tunapungukiwa. Pia huyu ndugu yangu alikuwa na kazi mingi pia kwa ofisi. Alikuwa na kazi ya kushika mtoto unajua ile ya kuminula, unaelewa? Sasa
Ofisi kuu iko wapi? Ofisi kuu iko wapi?
Ofisi kuu iko ndio hii.
Oh, hii ndio ofisi kuu.
Hiyo ndio ofisi yetu kuu.
Nitapiga picha alafu nitaonyesha pale kwa screen itakuwa ikitembea muone ofisi, kwa sababu hawa ni watu wamejipanga, hawana mchezo. Unajua watu wa Nairobi wanafikirianga wao ndio wanakuwa na maofisi, si ndio? Lakini huku Western waambieni kuna ofisi, si ndio? So tutakuwa tukiangalia ofisi pia, na sijui kama yule mwingine atapata nafasi ya kuongea ama kuna mtu mwingine anaona anaweza ongea. Mzee wewe huwezi ongea. Otsimi, nimeshukuru kwa kazi nzuri. Chukua namba yangu, nitachukua namba yako. Leo ni tarehe 20, leo ni 19, right? Yes. Before ifike Sunday nitakuwa nimekupatia majibu ya nyimbo. Kama ni Rwanda, ndio record Luanda, ni Luanda, inaitwa Luanda. Kuna studio iko pale Luanda. Sio, kuna studio hapo Luanda Shop. Kuna studio pale Luanda Shop. Na kuna ile ya Luanda ya kule nini pia. Ya inaitwaje huko? Bunyore, ya Bunyore, mnaijua?
Na unajua sasa mimi sasa tunaimba nyimbo za wasanii hapana, naimba nyimbo za kitamaduni.
Hizo ndio mimi nimesema uchukue ngapi? Zile zimekita mizizi, zile unajua hao mama akisikia ugali inaungua. Wanatoka nje. Tuingie studio, si ndio? Sasa tuongee na yule mzee kidogo atuambie na yeye. Mzee namna gani?
Mzuri sana kijana.
Songa nyuma kidogo. Wewe ni mrefu sijui nitakufanya. Songa nyuma kidogo. Songa nyuma kidogo. Songa nyuma kidogo. Mpaka hata TV inakukataa. Hebu tutoroke kidogo hapo ni sawa, usiende sana. Sasa tuambie, nimeona kwa vijana nini, unaheshimu sana vijana. Ni kwa nini labda utuambie?
Mimi pande ya vijana hao wote nimewapea heshima. Kwa majina kwanza ni Naman Oponyo Chapia. Mimi ni mzaliwa hapa.
Yeah.
Daktari ni mtoto ambaye wetu tumesalisha hapa. Ndio tulipatia talanta kutoka kwa ukoo.
Otsimi, yani Otsimi ako na wasiwasi nikimaliza interview nitatoroka.
Otsimi
Ananipatia simu. Endelea tu.
Sasa bwana Poi huyu daktari ni mtoto wetu hapa. Na hii talanta ilitoka kwa papake. Na sio ya leo. Tumejaribu kwa kuzunguka kwa village na Western. Tukizunguka kona kona tumesha kupata kwa watoto wetu. Watoto wetu hakuna ule amesha kufa hata mmoja. Wote wako hai, ndio unaona hao.
Hao wote.
Wote wamepitia mkono ya daktari, lakini wako sawa.
Na wewe hauna cheo chochote kwa hii kazi?
Mimi na cheo ambaye ya kucontrol ya watoto kama kwa lami, kwa gari.
Oh, wasisumbue nini, wasipigwe na gari. Kazi nzuri sana pia.
Alafu tuna ile firimbi unasikia tititi.
Unaipiga, unaiminya kweli eh?
Tititi. Ndio kazi yangu sasa.
Maana unaimenya kuimenya kweli kweli.
Ndio kazi yangu hapo kidogo na watoto na wamama wale wajui kutembea kwa control pande hii na pande hii na kurudi kwa mashabiki.
Wow. Wow. Nashukuru sana. Hope hakuna mtu tumefungia nje ama mama anataka kuongea.
Naweza ongea yako kidogo.
Mama anataka kuongea. Kuna mama anataka kuongea?
Alitairi mtoto wangu.
Kuna mama anataka kusema kitu?
Alitairi mtoto wangu. Alitairi mtoto wangu.
Kuja, kuja, kuja.
Oh, alitairi mtoto.
Alitairi mtoto wako alafu?
My first born alitairi. Mtoto ni mwanaume saa hii. Hebu nijiintroduce vizuri. Mi naitwa Peter Chogo. Boy huyu ndio mtairishaji wetu wa tamaduni. Alitairi mtoto wangu the year 2012. Mtoto amekuwa vizuri na saa hii amekuwa mwanaume, ako form 2.
Wow.
So he's a good guy.
Okay.
Yeah.
Hivyo ndio tu unajua.
Tunakubalia tamaduni yake.
Wow, nice one, nice one. Yes.
Tunatumania sasa sisi tunataka tuendeleshe tamaduni, kutairia tamaduni.
Tamaduni.
Hatukubali hii tamaduni ingine hii yenye nasema mara makasi.
Asante sana.
Tamaduni ya kutahiri ya kitamaduni ni safi sana.
Kisu Kweli eh?
Ni safi sana. Mtoto anakuwa akijua yeye ni mwanaume. Lakini hii ya kufinya mara masindano hii, hiyo hatukubali sababu mtoto anakuwa muoga. Unaona? Nikikuletea kijana wangu hapa saa hii, unaweza fikiria ni mtu mwingine, yani ni kijana ya nguvu.
Shubavu yani.
Ako shule saa hii.
Kweli kweli.
Lakini angekuwa hapo ungemuona.
Na angekuwa kwa makasi ama shindano.
Ovyo ovyo. Hiyo ni ovyo. Mtoto ukitahiri kwa shindano ni ovyo.
Mimi nasema hospitali ni ovyo.
Mtoto Tunataka watoto wote wetu Waluhya turudishe kwa tamaduni, tutoe kwa mambo ya hospitali na vitu zingine.
Asante.
Watoto watahiriwe tamaduni ndio wajue mila.
Okay.
Kwa sababu wakiwa chondoni wanafundishwa mambo mengi ya kukua. Lakini ukitahiri mtoto hospitali, mtoto anakuwa zuzu, hata hafundishwi chochote.
Anakuwa boya tu.
Hafundishwi chochote.
Anakuwa zuzu.
Sasa unaona hiyo maneno? Kwa hivyo tunataka mtoto akiingia chondoni ya kitamaduni, mtoto afundishwe maisha vile anaweza kujipanga.
Naona hiyo maneno. Yeah.
Wakitoka chondoni watoto wamekomaa akili. Unaona? Wakishakoma akili ni mtoto kuendelea tu na masomo, lakini ile kitu aliambiwa Anashika.
Anashika. Asante sana.
Unaona? Sasa akishashika hiyo ndio sasa unapata mtoto ni mzee wa boma, ni mzee wa kuendelesha maneno.
Asante sana.
Tunawafundisha ufugaji na vitu zingine. Kwa sababu hatutaki tukose ng'ombe kwa boma, hatutaki tukose kuku kwa boma, hatutaki tukose mbuzi kwa boma. Hiyo ndio mambo tunafundisha na kukuza watoto.
Kweli kweli. Asante sana.
Kwa hivyo nashukuru.
Hata mimi nashukuru.
Tamaduni kitu mzuri.
Asante sana.
Sana.
Asante sana.
Yeah, thank you.
Ya, hii hapa ni wapi? Hapa kunaitwaje? Kakamega wapi? Hapa kunaitwaje?
Hapa kunaitwa, hapa ni Ebung'onya.
Ebung'onya, Kakamega, Kakamega.
Ni Kakamega.
Tulikuwa na maeneo ya Kakamega, hii kijiji kinaitwa Ibukhonya, Ibukhonya.
Ebung'onya.
Ibung'onya. Ibung'onya. Nilikuwa napita zangu nikaona sherehe, nikaona mambo, si vizuri nipite kama sijawaletea hizi stories. Niite Eric Mukabwa. Bye bye. Bye bye, shalom.
Thank you.